Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, moja kati ya story kubwa ambayo imezagaa sana mtandaoni ni kuhusiana na mtandao wenye kasi ya 4G, na zungumzia mtandao wa Airtel kuzindua huduma mpya, na hiyo huduma bwana inafahamika kwa jina la eSIM. Na eSIM ni huduma ambayo unaunganishwa kidigitali kabisa na unatumia mtandao wa Airtel bila kuwa na laini halisi ya Airtel, alafu unaenjoy huduma zote. Of course ni huduma ya kidigitali ambayo ni kwa mara ya kwanza inazinduliwa na mtandao super wenye kasi ya 4G. Hapa anauzungumzia mtandao wa Airtel. Ebana, huduma ya eSIM ni mzuri by the way, nimeipenda the way ambavyo nimesikia maelezo yake, kwa sababu ni huduma ambayo ukishaunganishwa basi hauwezi kabisa kupoteza laini ya Airtel au kumbukumbu zote za Airtel, kwa sababu utakuwa unatumia huduma kidigitali bila kuwa na laini halisi. Of course ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kabisa kutokea Tanzania, lakini pia ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mtandao super wenye kasi ya 4G, nazungumzia mtandao wa Airtel, wameweza kuzindua, lakini pia wamepewa comment nyingi za appreciation kutoka katika mataifa mbalimbali baada ya kusikia hii huduma ambayo mtandao wa Airtel wamekuja nayo this time around. Ebana, lakini sio device zote ndio zitakuwa na uwezo wa kuungwa na huduma ya eSIM, huduma mpya ya Airtel, huduma ya kidigitali ambayo unaweza kuitumia bila laini halisi au chip halisi ya Airtel. Simu au device ambazo zitakuwa na uwezo wa kuungwa na hiyo huduma ya eSIM, huduma ambayo naizungumzia this time ni simu zote au device zote ambazo zitakuwa na EID. Of course, kama unaweza kufahamu au kama unataka kutesti ili ufahamu kuwa aina ya device yako au aina ya simu yako ina uwezo wa kuungwa na huduma ya eSIM, yani nazungumzia ina EID, basi unaweza kubonyeza nyota reli 06 reli okay. So hapo utafahamu kuwa simu yako ina uwezo wa kuungwa eSIM. Ebana, na pichani of course utakuwa unawaona viongozi pamoja na msanii Diamond Platnumz akiwa kama balozi kwenye mtandao wa Airtel, na kushoto ni madam ambaye anafahamika kwa jina la Beatrice Singano. Yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano kutokea katika mtandao wa Airtel Tanzania. Lakini pia utakuwa unamuona brother ambaye anafahamika kwa jina la James Gau. Yeye ni mkuu wa kitengo cha data kutokea Airtel Tanzania. Lakini pia utakuwa unamuona pia msanii Diamond Platnumz kama ambavyo nimekujuza last time kuwa yeye ni mmoja kati ya mabalozi kutokea katika mtandao wa Airtel wakiwa wanazindua huduma mpya ya eSIM, huduma ya kidigitali kutokea mtandao super wa 4G. Hapa naozungumzia mtandao wa Airtel. Ebana, baada ya kubonyeza nyota reli 06 reli okay na kugundua kuwa simu yako ina EID au simu yako ina uwezo wa kuungwa na huduma ya eSIM, basi tembelea duka lolote la Airtel ambalo liko karibu nawe ili uweze kujipatia huduma. Lakini kwa wale wote ambao hawana simu ambazo zina uwezo wa kuungwa eSIM, basi unaweza kutafuta simu katika vyanzo mbalimbali ili uweze kuungwa na hii huduma na uweze kuenjoy, kwa sababu ni huduma bora na ni huduma mzuri. By the way, ni huduma ambayo hauwezi kabisa kupoteza vitu vyako muhimu ukiwa unatumia huduma ya eSIM, huduma ya kidigitali kutokea mtandao wa Airtel Tanzania. Ebana, lakini kubwa, ukiwa na huduma ya eSIM, yani ukishahakikisha kuwa device yako ina support kuwa na huduma ya eSIM, nazungumzia kuwa device yako ina EID, basi unaweza kusajili hadi namba 5 za eSIM kwenye simu yako moja. Yani unaweza kusajili namba tofauti tofauti ambazo ni za kidigitali, ambazo pia ni huduma za eSIM kwenye namba yani zaidi ya moja. Of course ni namba 5 ambazo unaweza kuziconnect na kuweza kuenjoy mawasiliano yote au kuenjoy huduma zote za Airtel. Of course huduma ni kubwa kama ambavyo nimekujuza last time.
Congratulations kwa mtandao wa Airtel kwa kuweza kuleta huduma bora kabisa ya eSIM, huduma ambayo itafanya watu wengi waweze kutunza kumbukumbu zao kwa sababu hawatopoteza tena chip za Airtel, kwa sababu pia ni huduma ya kidigitali ambayo hautokuwa unatumia laini halisi ya Airtel. Ebana, mimi na timu yangu ya Shafii TV nikiwa kama CEO, so nitahakikisha kila mmoja anatumia huduma ya eSIM, kwani ni huduma ambayo itatusaidia pia kutunza kumbukumbu, lakini pia itatusaidia pia kuenjoy mawasiliano ya mtandao wa Airtel 4G zaidi ya namba 5 kupitia hii huduma ya eSIM. By the way, tumeipokea kwa mikono miwili na tumependa the way ambavyo mtandao wa Airtel wameleta bonge moja la ubunifu, lakini pia tunafahamu kuwa kuna baadhi ya mitandao wanatamani waweke huduma ya eSIM, lakini tu mtandao wa Airtel umekuwa ni mtandao wa kwanza kuzindua hii huduma. Of course Airtel ni baba lao. Ebana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama kuna sehemu ambayo utakuwa haujaielewa kuhusiana na huduma mpya ya eSIM kutokea Airtel, basi tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section ili uweze kupata ufafanuzi zaidi. Lakini kama una kitu ambacho ungependa kuwashauri mtandao super wa Airtel 4G, kama kuna huduma ambazo Airtel inatakiwa waboreshe, kama una maoni, kama una maswali pia unaweza ukatuandikia hapo chini. Kama tunaweza kuyafafanua basi tutayafafanua, lakini kama hatutaweza kuyafafanua basi tutawauliza Airtel alafu tutakuja kukupa majibu. Lakini kabla sijakuaga, basi nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV na mmekuwa hampitwi na kila updates ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, it means wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia una kliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.